Usalama wa ndani Kipchumba Murkomen hii leo amehusisha ghasia zinazoendelea katika kaunti ya Gusii na kusema kwamba ni migogoro ya ardhi inayosababishwa na vifo vya wazee. Murkomen pia amezungumzia nyumba za bei nafuu na ukatili wa kijinsia. Tazama.
Akizungumza katika kaunti ya Kisii wakati wa mkutano wa 39 wa Jukwaa la Usalama, Waziri Kipchumba Murkomen ameeleza kuwa mauaji ya wazee katika kaunti ya Gusii yanahusishwa na migogoro ya ardhi. Kulingana na Murkomen, Wizara ya Ardhi inatafuta njia sahihi za urithi wa ardhi na kusisitiza haja ya kugawanywa kwa mashamba kwa njia sahihi ili kupunguza msongamano katika eneo moja. Murkomen ameeleza tukio kama hilo litachangia uanzishaji wa mitaa ya mabanda.
End of the day related to land issues. This is a conversation we must continue having with the Lands Ministry to see how best succession can be expedited. But I tell you, without fear of contradiction, the solution to land issue in Kisii is to have land consolidation, because the fragmentation of land has created pressure.
Waziri huyo pia ametoa wito kwa eneo hilo kukubali kikamilifu mradi wa nyumba za bei nafuu, huku akipanga kuhamisha magereza ili kutengeneza nafasi na kusaidia miji kuwa kubwa zaidi. Alielezea pia kuwa mfumo huu utachangia pakubwa kwa maendeleo ya mji.
Which should be the role model for purpose of housing project. The housing project that His Excellency is running is meant to resolve the problem of land, which is a very big problem here in Kisii. Hopefully, in the long run, through public participation and engagement, hopefully that we can resolve the question of land in Kisii.
Aidha, alibainisha kuongezeka kwa ukatili wa kijinsia hasa upande wa magharibi ya Kenya, akisihi viongozi kuhusisha jamii katika mazungumzo, kwani wahalifu wengi ni watu wa familia moja.
It's heavy on the western side, where we had passed Jukwaa la Usalama the other week, and this week, from yesterday in Migori and now here, it's also evident that it is a big problem in this place. We just want to say that this requires a whole society support, because most of the children are being defiled by people they know, relatives, teachers, people who would have.
Waziri sasa ametoa wito kwa Wakenya kutumia makaburi ya umma ili kupunguza shinikizo la ardhi. Pia akaangazia kwamba mabadiliko hayo ya kitamaduni ni muhimu ili kudhibiti kuongezeka kwa hitaji la ardhi. Beryl Otieno, Runinga ya KU.